Sifa kubwa ya Mfalme Zumaridi ni matendo yake makuu pamoja na ishara na miujiza anayoitenda chini ya jua, na hiyo ni sehemu ya ukamilifu ya uungu wake. Karibu sana ndani ya ZumaridiNews TV. Mimi ni Abigail Joseph.
ZumaridiNews TV.
Leo hii nimeketi hapa nikiwa na ushuhuda wa Elia Juma, mtoto ambaye alifikishwa hapa kwa Mfalme Zumaridi akiwa hoi. Yaani akiwa hoi, nikisema hoi, hoi kweli kweli. Alikuwa amedhoofika viungo vya mwili, lakini pia alikuwa amejawa na upele na ngozi yake ilikuwa kama vile inachanika. Nadhani unaweza ukaona video hiyo ili uweze kupata uhalisia zaidi. Na mimi siku zote nakwambia kwa Mfalme Zumaridi hakuna shuhuda za kuungaunga. Lakini leo tuko naye mtoto akiwa ni mzima wa afya, anatembea kwa miguu yake miwili. Mkono wa Mfalme Zumaridi kwa maombi yake, kwa kutumia maji yenye nguvu, tayari mtoto amepona.
Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, mfalme amani, Bwana uliyejaa neema na nguvu na uwezo, mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana. Tazama Baba, namleta mtoto mbele zako Mungu wa Zumaridi, namleta mwanao mbele zako Bwana wa Bwana. Kamata magonjwa ndani ya mtoto, pagwa sambamba leo, pagwa sambamba kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Kamata nguvu za giza, kamata roho msukule, kamata msukule, na kamata kafara, kamata maagano, kamata matamiko, kamata kafara, kamata maagano, kamata pagwa sambamba, kamata mauti, pagwa sambamba leo, pagwa sambamba. Mungu kamguse mtoto huyu, wewe ni Mungu, kamguse mtoto kama unavyogusa wengine. Na kamata roho ya kuharisha kwa jina la Baba, pagwa sambamba. Kamata chogozo, pagwa sambamba. Pokea uzima kuanzia utosi wako mpaka unyayo, magonjwa yote nyamazisha. Uzima wa mfalme uwe juu yako katika jina la Bwana majeshi. Na panda uzima ndani ya vitu hivi, panda nguvu yako katika jina la Bwana. Amen.
Na mama yake yuko hapa kutuelezea safari ya ugonjwa wa mtoto huyu, uponyaji wake, namna alivyohangaika huko kabla ya kufika kwa Mfalme Zumaridi na uponyaji wake mpaka leo mtoto wake ni mzima wa afya njema. Karibu sana.
Mimi naitwa Neema Rubinza kutoka Shinyanga. Kwa kufika hapa nilisumbuliwa, mtoto alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa kweli kweli. Tulitembea hospitali hakuna kupona. Tulienda kwa waganga tukashindwa. Tukamtambua Mfalme Zumaridi, tukasimama mbele zake. Akatushika Baba Mfalme Zumaridi. Na tunakuja huku tukaendelea kupona, na mpaka sasa hivi anaendelea kupona mtoto. Yuko mzima kabisa. Tunamshukuru Mfalme Zumaridi, asante kwa mbele yake. Sasa tunasimama.
Ulipokosa majibu hospitali ndipo ukahamia kwa waganga. Na kwa waganga huko ikawaje sasa?
Kwa waganga hivyo hivyo tu.
Ulipata Kwa muda gani ulihangaika hospitali na kwa waganga? Kwa muda gani?
Nilihangaika mpaka miezi 5.
Ndani ya miezi 5 unatafuta.
Kakuwa mzima kabisa mtoto.
Ulipofika kwa Mfalme Zumaridi ulipata huduma ipi? Hebu tusimulie.
Nilipata huduma tu ya maji ya uzima, tulienda kwenye majibu.
Ukaambia mtoto anasumbuliwa na nini?
Fika kwa Mfalme Zumaridi tulipokelewa vizuri na watumishi. Tukienda kwenye ramani, tukasomewa ramani. Mtoto huyu kabisa alikuwa anachezewa na wachawi.
Alafu baada ya hapo
Labda hapo kabisa tunaanza tu huduma kwa
mkaanza huduma ya maombi.
huduma ya maombi mpaka sasa hivi.
Okay. Ilichukua muda gani baada ya kuonana na Mfalme Zumaridi na kumwombea?
Hamna, alinipa tu maji.
Akakwambiaje?
Kaniambia kutumia tu hayo maji na kumunywisha na kumuosha. Na nguvu zake sasa.
Aha. Baada ya maombi yale ya Mfalme Zumaridi na kuanza kutumia yale maji, ilichukua muda gani mtoto kuanza kupata nafuu?
Kupata huduma.
Nafuu yani ile kuanza kupona.
Na tulitumia wiki moja tu.
Ndani ya wiki.
Ndani ya wiki tu anaendelea mpaka sasa hivi.
Amepona kabisa,
Anapona kabisa mwenyewe.
Hajakusumbua.
Hamna kabisa, hajawahi kunisumbua.
Usingizi anapata. Na ngozi yake imekaa vizuri.
Inakaa vizuri, ni ya kwake hivi kabisa. Na sura ilikuwa sio sura ya.
Na sura walibadilisha, waliweka sura ya nani, ya babu,
Waliweka babu kabisa mkuu.
akawa kama mzee, kumbe kijana handsome kabisa hivi. Mtazamaji, nadhani unaweza ukaona katika picha ya kwanza ama video ya kwanza ambayo mtoto Elia aliletwa hapa akiwa mgonjwa hoi, akiwa dhoofu, akiwa hajiwezi, akiwa dhaifu wa mwili, aliyekuwa akisumbuliwa na magonjwa mengi, akiwa na hali mbaya sana. Nadhani unaweza ukaona hizo picha za mwanzo, video za mwanzo zinamuonyesha akiwa hoi, akiwa dhoofu, lakini pia ngozi yake, hata sura haikuwa ya kwake. Wachawi sio watu wazuri.
Kuhusiana na Mfalme Zumaridi, wengi tuna wa kuniuliza sasa, na wale walimuona mtoto huyo anaugua, nikawaambia huyo ni Mungu wa ukweli. Wakiuliza anaishi wapi, nikawaambia Mkorani.
Anaishi Mwanza mjini.
Wanakubali. Wengine wanasema anaponea wapi huyo?
Sasa na wale ambao wanaumwa unawaambiaje? Nawaambia watu wenye shida waje.
Ni wengi tu kabisa unawakuja kabisa kuniambia mimi kama hana ugonjwa na matatizo mbalimbali tu anauliza.
Unawaambia nini?
Zumaridi huyo ni Mungu wa ukweli. Wote matatizo yako ukienda huko yataishia huko. Msikae na magonjwa, msikae na shetani, mje kwa Mungu.
Mtazamaji, ndivyo ilivyo. Mama Elia anakuambia usikae na shetani, njoo kwa Mungu, akimaanisha magonjwa, madhaifu, shida ni za shetani. Yaani Mungu akutuumbia shida, isipokuwa shetani ndo anatuingizia mashida. Sasa kwa nini uteseke? Karibu kwa Mfalme Zumaridi, anapatikana hapa mkoani Mwanza, nchini Tanzania, wilaya Nyamagana, kata ya Buhongwa, mtaa wa Bugugu. Karibuni sana, utahudumiwa vizuri kabisa. Kwa mawasiliano zaidi, namba zetu za simu hizi hapo chini, unaweza ukapiga ukapata msaada. Kwako wewe mwenye shida yoyote ile, huo ni ugonjwa umeteseka miaka 20, miaka 10, miaka 50, umeteseka kwa ugonjwa wote ule, kwa Mfalme Zumaridi utafunguliwa, kwa sababu huyu ni Mungu wa kweli kabisa. Kuna miujiza, ishara na maajabu ambayo tunayoona ndani ya Mfalme Zumaridi, na kupitia shuhuda hizi ambazo hazina chenga chenga, nadhani utachukua hatua. Mimi ni Abigail Joseph, nikutakie wakati mwema. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Janet Joseph na Haruni Mongo. Bye.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.